Mwalimu, una solve tatizo. Yote yaliyoandikwa kwenye Biblia ni mifano, ni mifano, ni mifano. Kwenye kitabu cha Waebrania 6 anazungumza, anasema hivi, msiache kuwafuata hao.
Yes.
Read there 6, 12 and 13.
Waebrania sura ya 6 kuanzia mstari wa 10. Maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilolidhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia.
Maana Mungu si dhalimu hata isahau kazi yenu.
Nasi twataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho, ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi.
That's all. Anasema ili msiwe wavivu bali mkawe wafuasi. Maana yake nini? Neno wafuasi maana yake following the pattern, following the examples za hao waliotangulia.
Yes. Yes.
Look at them as a pattern, as example.
Yes.
Life is not meant to be hard, but we look at the pattern.
Yes. Yes.
Find out your pattern in the Bible.
Amen.
You want to be queen somewhere?
Yes.
Look at the pattern queen in the Bible.
Amen.
You want to be a wealthy woman somewhere?
Yes.
Look at your pattern in the Bible.
Amen.
You want to be a rich man somewhere?
Yes.
Look at your pattern in the Bible.
Amen.
I will not be broke. I will not fail.
I will not fail.
Hakuna mission nitakayoingia kuifanya itakwama. Kwa jina la Yesu hakuna. There is no mission that I will embark and it will fail. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila tunapokuja kushiriki meza ya Bwana, kesho asubuhi tuna ibada ya meza ya Bwana hapa. Kila tunapokuja kushiriki meza ya Bwana, we should remember. We should remember. Tunakuja kushiriki urithi wetu.
Yes.
Kile ambacho Mungu ametupambania nacho msalabani. Somebody died for me and you to inherit a blessing. If it was not that important, God wouldn't kill his son. If the blessing was not important, God wouldn't have killed his son. It is. It is. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
The blessing is important. Na wewe unayo.
Amen.
Mwambie yako baraka ni muhimu na wewe unayo. Ongea huku unamaanisha kwenye uso. Baraka ni muhimu na wewe unayo. Say that again. Say that again.